Umeona alivyoambiwa nilikualika, alivyomkumbatia hivyo anasikia raha. Sasa kamuulize Romi 3D alishakumbatiwa vile na Shilole. Ndio nakuuliza, nenda kamuulize.
Tia.
Kwani ukuona kwenye stage? Shilole achana na Romi 3D, Ali anakuwa mke wa pili. Ali muoe huyu mke wa pili kama dini inavyoruhusu.
Anaitwa Mwijaku. Habari sasa hivi?
Shwari kabisa mzee mwenzangu.
Hongera kwa kupata deal kutoka Boss Kalewa.
Kwa tajiri Boss Kalewa, kijana mwekezaji, mimi walipokuwa matajiri na mimi nimo. Ukiwa na hela tu mimi nipo nyuma yako.
Wanajiuliza watu kwamba ulikuwa unavaa wapi siku nyingine, huwa unapendeza, lakini imekuwaje leo kwa Boss Kalewa?
Sasa hivi watu wataniona ninavyozidi kushine sasa. Sasa hivi ndio nitashine zaidi. Nimeangukia mikono ya Boss Kalewa, kijana mdogo mwenye hela, sijajua kazitoa wapi, mwenyewe bado nawaza. Kwa sababu mtoto kama huyu hana hata Christmas 6, lakini hela alikuwa nayo ni chafu. Kwa hiyo najiuliza ni kufanya kazi tu, lakini njia rasmi ni kufanya kazi.
Kuna mabosi ambao ulikuwa nao karibu na wao pia wanafanya biashara ya nguo. Utajiuliza kwa nini imekuwa rahisi kufanya biashara na Boss Kalewa kuwa balozi na wale umewapigia chini ambao tunafahamu ni mabosi na wana mtonyo mrefu lakini wana.
Sijawapiga chini. Mwijaku kama maji vile nilikwambia, narudia tena kurudia, narudia tena. Mwijaku kama maji. Ili ufanikiwe lazima uwe karibu na Mwijaku. Unaweza ukawa na hela lakini je, utafanyaje sasa uweze kupenetrate na hela zako? Lazima uwe karibu. Mimi ni kama kimbilio la watu. Kwa hiyo mimi sina limit. Yeyote unakuja hapa lazima ufanikiwe. Ndio maana Boss Kalewa akaona hapana, hapa lazima nimvute msomi.
Safari ya mwisho ilikuwa ni ya kwenda Kigoma na ulikuwa na King Kiba. Kwanza unaizungumziaje safari hiyo kusafiri na King Kiba njia moja?
Tulitisha sana, tulitisha, ilikuwa bonge moja la show. Watu waliupiga mwingi sana, mapokezi yalikuwa makubwa. Sio unajua nyumbani ni nyumbani tu kule. Kwa hiyo kikubwa tu niwaambie kuwa ukitaka kujiona wewe msanii nenda mkoani, afu nenda Kigoma, afu nenda Kasulu.
Sikushtuka kabisa kumuona Baba Levo umeongozana naye, lakini nilishtuka baada ya kumuona Shilole kule. Ilikuwaje?
Shilole na Alikiba wale watani, nyinyi mliyabeba tu. Shilole sijui alipanikishwa na mumewe, lakini Shilole kwa Alikiba breki hazikabi.
Haiwezekani.
Yaani Shilole kwa Alikiba breki hazikabi, mimi ndo ninawaambia. Yaani mfano kama mimi ningeamua namchukia, labda ningekuwa namchukia Romi 3D, ningeweza kumwambia Shilole muache Romi 3D uolewe mke wa pili kwa Alikiba. Na asingokataa.
Shilole na
Na Alikiba mke wa pili na asingokataa. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao breki hazikabi Shilole kwa Alikiba. Alikiba mtu wewe.
Shilole kwa Diamond.
Shilole kwa Alikiba breki hazikabi. Mimi ndo nilikuwa nao kwenye safari. Mimi ndo nilikuwa nazungumza nao. Hazikabi. Yaani mimi ningekuwa namchukia Romi 3D, ningekuwa namchukia ningeambia Shilole achana na Romi 3D, Ali anakuwa mke wa pili. Ali muoe huyu mke wa pili kama dini inavyoruhusu. Kuwa na sunna. Na Ali angenisikiliza na Shilole angenisikiliza mimi. Sababu tu Romi 3D tumwacheni naye afike mjini.
Muone huruma.
Nimemwonea huruma mimi.
Sawa. Show ilikuwaje pia manake nimeona Alikiba jukwani aliamua kukubali kwamba ni kweli alimwalika Shilole lakini aliteleza na vitu kama hivyo.
Hajasema aliteleza kama hujasikia vizuri. Aliulizwa umenialika hujanialika. Ujue mtoto wa kike anapenda kuwa appraisal. Unataka umimprize. Hebu mfanye ajisikie comfortable, eh? Kwa hiyo ndio maana pale akasema alinialika. Kasikia raha pale. Na mimi ndo nilimwambia Alikiba utapanda juu kwa sababu mimi ndo muendesha shughuli. Utapanda juu, Shilole atakuja atapanda. Na Shilole akapanda pale. Umeona alivyoambiwa nilikualika, alivyomkumbatia hivyo anasikia raha. Sasa kamuulize Romi 3D alishakumbatiwa vile na Shilole. Ndio nakuuliza, nenda kamuulize.
Tia.
Kwani ukuona kwenye stage?
Si na mke lakini kwamba hawajawahi kumbatiana kama vile.
Mimi ndio maana nimekuulizaje kumbatio? Kwani mimi naweza nikakuwewe, naweza nikakukumbatia, lakini kumbatio ninalopa mke wangu nitakupa wewe. Makumbatio yanatofautiana. Ndio maana nikwambia mtafute Romi 3D kwa wakati wake, muulize bwana lile kumbatio, uliwahi kupata kumbatio kama lile alilokumbatiwa Ali kwenye stage?
Hajawahi kumuona Alikiba akiwa karibu na watu ambao walishakuwa karibu na either Harmonize au Diamond, hata kama ashafanya nayo kazi, sio kawaida. Inakuwaje Rais Alikiba anakuwa karibu na wewe, anakuamini, mnaenda kwenye show kama vile mnasafiri pamoja, anakupa mpaka siri?
Narudia pale pale nakwambia mdogo wangu, elimu. Someni, msiache elimu, ishikeni, msiache iende, ishikeni. Kwa sababu ukishakuwa na elimu unaelimika. Ukishaelimika unakuwa na upeo. Ukishakuwa na upeo unajua kipi cha kukiongea, kipi cha kutokiongea. Kipi cha kukifanya hapa, kipi cha kukifanya. Ubaya wengine sasa wanakurupuka. Akiwa na huyu anatoa ya yule anapeleka hapa. Ya hapa anapeleka. Mimi unikutu, mimi nikaa na wewe tunazungumza mambo ya kwetu tu. Ukuniuliza jambo la mwingine silijui. Hiyo ndio siri yangu. Kwa vijana wengi niwakumbushe. Hao wengine wanalialia huko wako Mwanza, sijui anapambana na hali yake, analia kila siku anarusha tarehe, atoe tamko aone tutakavyomnyosha. Atoe tamko.
Sawa, Mwijaku, bwana, juzi tulikuwa na show Harmonize, of course, ya Afro nini? Is the Carnival?
Afro East Carnival.
Yes, ilikuwa imeandaliwa ya siku 3, ikapunguzwa ikawa siku 2.
Siku mbili, kutokana siku mbili kutokana na maelekezo ya shule.
Sawa, namaliza. Ikapunguzwa ikawa siku 2, lakini siku ya kwanza ile yenyewe haikufanyika kama Carnival. Lakini pia baada ya kumalizika show, yani haikwenda kama the way watu walivyokuwa wanatarajia, imekuwa kama imepoa sana. Na huenda kutokana na aina ya wasanii ambao walikuwepo, na wengine wakisema huenda jamaa upepo kama upepo unampunguza punguza vizuri hivi, upepo unapungua hivi. Na tumeona Diamond alitangaza na Chia 4 ile Face of All EP yake. Hiyo imeenda viral zaidi kuliko hata show ambayo iliandaliwa kwa miezi kadhaa nyuma. Una comment gani? Na wewe pia hujaisupport sana kama vile inavyotakiwa.
Kwanza unatakiwa kujua kitu kimoja. Ukiniambia show haijaenda nitakwambia ni urongo, unaongea uongo. Show ni kubwa kwa sababu mpaka wasanii wakubwa wa nje East Africa na bara la Ulaya waliiangalia. Sababu tu sasa hivi tupo kwenye vita ya Ukraine na Urusi, ndio maana hujaona comment za wasanii wakubwa wakubwa wa kimataifa, lakini show ni kubwa. Umeona umo uliojaa pale, lakini mbali ya umo uliojaa, namna show alivyoiorganize, alivyoingia pale, amebadilisha nguo zaidi ya mara tatu mara nne, namna alivyolishika jukwaa. Lakini nikwambie la pili, ukiniambia show imepunguzwa, mimi mwenyewe nilikataa siku tatu. Miongoni mwa watu walipinga, tumekaa kikao masaa 4 navutana nao, nikamwambia usiku pale kuna watoto wanatakiwa wasome, utawapeleka wapi siku ile? Na tukiona tumeahirisha masomo kwa sababu ya show, tutaonekana tunamvuta shati waziri wa elimu, wakati waziri wa elimu anapambana elimu ziende mbele. Kwa hiyo nikasema hapana, show iwe siku mbili. Siku ya kwanza iwe microphone test, sound check, watu waje bure na watu wa perform. Siku ya pili umeona ule umma ule uliojaa pale, umma uliojaa Tabata haijawahi kuwa na umma ule, kumbi kumbi wale. Ushaona msimu wa mvua kumbi kumbi walivyojaa, ndio kumbi kumbi wale. Na swala la mwisho ulilosema la kusupport, mimi nipo napambana na account yangu. Kwa ndio maana nilikuwa busy hata kwenye kurasa wangu kuna muda mwingine ananiambia nisifanye hivi nisifanye hivi, napambana kurudisha ile account yangu. Maana kwa ndio nilipambana. Lakini la pili pia kumbuka show ile ilikuwa walisha partner watu. Na mimi ukisha partner na watu, kwa sababu brand ishakuwa kubwa na kuna vitu na associate nao, kwa lazima kuna vitu na napunguza, kuna vitu na viongeza.
Okay, sawa. Bwana we, Alikiba alienda kufanya show Mwanza, ile Kaski kule. Harmonize aliposti, akawaambia Konde Gang wote tukatoe shauri kwa mwanetu Alikiba apige show, mambo yaendelee. Alikiba aliulizwa, alimumunya maneno, lakini pia zilionekana picha wakiwa wamepiga wote kwenye ndege. Juzi Harmonize ameenda Mwanza, tukajua labda huenda tukaona na mwamba Alikiba naye akasapoti. Ikaenda kufanyika Tabata tena anapoishi Alikiba, tukajua labda kuna support yote itatoka hata ya posti, hata ya shout out tu, kimya. Alafu wewe uko nao karibu sana, najua wago wanauliza pande zote, Ali Harmonize imekuaje? Anakwambia Harmonize ilikuwa 1 2 3. Harmonize Ali imekuaje? Na kwa 1 2 3. Kwa kinywa chako, kwa sababu ni watu ambao umekuwa nao karibu. Kwa wiki ile iliyopita wote umekutana nao. Ulikuwa Kigoma, ukaja Tabata ukakutana na Harmonize. Kitu gani ambacho kipo? Kwa nini Ali hataki kumsupport Harmonize?
Ngoja nikwambie, sio kama hali ya pendi, hali ya akaunti zake zinaendeshwa na management, ili kwa mtakiwa mjue. Yaani ukiona kaposti mtoto Insta story familia yake ni hali, lakini muda mwingi akaunti zake zinakuwa run na entity, kuna agency ipo ina run. Hilo la kwanza. La pili, lakini la pili unatakiwa support yako you show off au support yako kwa kumwombea mwenzio. Mheshimu yule mtu ambaye anamuombea msanii mwenzie anakwenda kwenye show, anamuombea Mungu amsaidie akafanikishe jambo lake. Mheshimu huyo kuliko mtu anayeposti kinafiki.
Okay.
Kwa hiyo Ali anawaombea, sio Harmonize, anawaombea wasanii wote wakiwa kwenye activities zao. Huwa anapenda wafanikiwe. Huwa anapenda wavuke hatua, wapige hatua, waonekane nao watu. Hilo ndio kubwa analolifanya. Huwezi kuamini mimi wakati Ali nakwenda kupanda stage, ndio nakwenda stage pale Kasulu. Sikushangaa Ali ananiambia Mwijaku usiende hivyo. Ananiita ananiambia sema bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Utampata nani anakuambia hivyo? Kanivuta hapo mimi naenda Mheshimiwa DC ananiita anambia njoo. Tuseme bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nikasema nikashtuka, nikamwambia kumbe Ali una moyo wa hivi. Akamwambia lazima nikuombee dua. Unakwenda pale kwenye stage lolote linawezekana. Na ndio maana umeona nilivyopanda pale umma ulivyotetemeka, Kasulu inatitia. Kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama pale.
Okay, Mwijaku, wewe una bahati ya kukutana na hawa wasanii mafiga matatu ambao ndo wana wakubwa Tanzania na East Africa.
Shule, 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 shule.
Yes, Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond.
Ndio.
Hivi nataka kujua kitu moja kwenye mambo ya social media, who plays smart?
Kwenye social media, it's all about ya kuposti.
Yes. Kwenye mambo ya kuposti, yeah, yes.
It's all about content.
Okay.
It's all about content for sure. For now, me na play smart than anyone.
Yaani nasema wale watatu.
Kwa wale watatu.
Yes.
Kwa wale watatu bwana, unajua inapokuja swala la smart la content lazima uwe very technical.
Yeah.
Umeshapata eh? Ndio maana kuna watu walijaribu kubadilisha upepo wa hii show hii. Umeona kuna mtu akajifai katupostia postia rangi, kaposti rangi lakini ameshindwa kutoa rangi ya orange ina maana gani? Kwa sababu Mwambino angejua ile rangi ina resemble kitu gani. Ile rangi iliwahi kupostiwa miaka 5 au 10 iliyopita. Inapinga ubaguzi au ugandamizaji wa jinsia moja. Ile rangi ile kwa watoto wa kike. Sasa yeye kaposti na content yake inaendana na hiyo, au aliposti ile rangi anajua maana ya ile rangi?
Twende kwenye placement kwenye kuposti.
Kwa hiyo kone content yeye anasafiri na upepo content ya mtu. Kwa sababu aliona kabisa upepo ni wa Harmonize. Akaona akusafiria upepo wa Harmonize. Kausafiria na akakimbia. Na mimi ningemwambia, sikasema anatoa EP yake tarehe 10, tarehe 11. Tunatoa tarehe 12. Nyimbo zake zikifika Tamburati utaniambia.
Nimalizie moja. Yes, namalizia kwangu mimi alafu nikuachie pia uendelee. Of course pia juzi mimi nataka kuzungumzia kwenye swala la elimu. Yaani naamini kwenye swala la elimu tumekuja kuumbuliwa juzi kwamba kuna haja ya wasanii wetu kurudi shule. Baada ya kupigwa picha ikionyesha ile bendera ya Wamarekani ile kwenye video ya Gidi. Ndio Gidi ile? Yes, ambayo ilienda viral.
Sikuwa hata nyimbo hata huijui. Ndio ujue hatuna msanii hapo.
Yes. Okay, ya Gidi ile imeenda viral sana, watu wakaanza ku complain kwamba haukujua maana ya kupiga picha kwenye mabango, kwenye hili neno na vitu kama hivyo.
Tunarudi pale pale.
Yes.
Mimi namsikiza tena, namwambia Mwambino hii mara ya mwisho. Ajiri watu walioenda shule. Shule ukiwa na management ambayo imesoma ethics za management, watajua wapi wakusimamie, wapi ya kuacha ufanye vitu vyako mwenyewe. Wapi ufanye kitu. Na nikwambie kwa ile kitu alichokifanya hata kuja kupata show Marekani wala Uingereza, bara la Ulaya asahau kupata show. Kwa sababu sisi tunasoma ethics, tunaziangalia, kuna vitu hutaki kuvirudisha. Sasa kama leo hapa ulete biashara ya utumwa, biashara ya utumwa ilikuwa ni kadhia kwa bara la Afrika. Kwa hiyo ukionekana unasifu biashara ya utumwa katika vitu vyako, watu watakushangaa. Ndio maana element za minyororo kufungwa unazikuta historical site tu, Bagamoyo au pale museums ndio unazikuta, lakini huwezi kuzikuta mtu kwenye nyimbo yake anakaa anarendemka anamuonyesha mtu amefungwa mnyororo, kwa sababu ni unarudisha watu unawafikirisha katika maafa. Kwa hiyo nimwambie tu kwa kitendo alichokifanya ameenda kujichimbia kaburi ya kutokufanya show na kukubalika katika bara la Ulaya, Wizkid, Burna Boy wanavyokubalika bara la Ulaya. Lakini pitia video zao na nyimbo zao utaona element ya vitu ambavyo havistahiki au vinawakumbushia machungu zao, huwezi kukuta. Kwa hiyo yeye hapa ni kigezo tosha kuwa ana management. Mimi nisikufiche, mtafute manager yoyote wa Mwambino, muulize anakijua kitabu cha Gupta. Gupta ambao kitabu cha management. Wewe unataka kumanage msanii, unataka kumanage sijui nini, manager yoyote theory lazima azisome kutoka kwenye kitabu cha Gupta. Iko kitabu muulize kama manager yake yote anakijua. Na kama wakijui na wafundisha wakitafute Gupta, wakinunua waende ukurasa wa 140 page Roman number 4 na namba 7, wasome ethics za management, wajue waweze kummanage msanii wao, kwa sababu sasa hivi hatambuliki, msanii hajulikani. Yaani wewe msanii kama unasema mimi ni msanii mkubwa, unaposti vipi rangi ambao hujui rangi zina represent kitu gani au zina ujumbe gani, hasa katika mwezi huu wa tatu. Unajua bora uposti rangi, umeposti labda miezi ya 11, unaposti rangi mwezi wa tatu afu hujui maana yake inabeba maudhui gani, haujui, unaonekana very stupid. Lakini mwangalie mtu kama Mami Baby ambaye ni presenter wa XXL, amekuja na rangi afu anawabeba wanawake dadahood, lakini anawabeba wanawake katika tukio gani? La kesho la Malkia Nguvu, ambao kesho ni swala la duniani, mwanamke duniani ndio anakwenda kuzindua kitu na kuwasupport Twiga Stars. Maanake ile rangi ilikuwa inaonyesha inapinga kuvutana au kuwanyanyasa jinsia ya kike duniani, ulimwenguni. Ile rangi ndio ilikuwa represented pale. Sasa yeye hataki kufuatilia hata vyombo, yeye kutwa aangalie vyombo, au anasoma taarifa, kama hawezi anatakiwa aombe watu pembeni wamsaidie.
Malizia hii pia kuhusiana na umeomba kolabo na Marioo. Umeamua kuja kwenye muziki, umeomba kolabo kwa Marioo, amekunyima kolabo. Unasema Mwambino unataka kushindana naye. Wasanii kama kina Marioo wanaona kama Mwijaku bado hajafika ile level ya kupewa kolabo.
Yule kataka hela, mimi nikamwambia hela sikupi. Marioo kataka hela. Ndio maana kakataa. Mimi nikamwambia hela simpi, sikupi. Kwataka milioni 5 collab. Nitafanya collab milioni 5.
Unataka ufanye bure na Marioo.
Bure, kwa sababu mimi ni msanii mwenzie. Mimi mdogo.
Ndio utajua sasa hapo. Kwa hiyo ni
Fan base inaongea. Lakini Mwijaku, mimi nimeona juzi weekend hii bwana Alikiba yuko na familia yake Mombasa.
Mombasa.
Yes, na zilizuka maneno kwamba jamaa mke anataka talaka tatu bwana.
She, ushamwona mtu wa Kigoma anaachwa au anaachika wewe? Ushamwona mtu wa Kigoma anaachwa au anaachika?
Hem tuambie nini kinaendelea?
Sheikh yupo kama vile mnavyoona kupitia Insta story zake, sasa mnaona yupo na familia yake, yuko na watoto wake, wanacheza, wapo wanaenda kuvua samaki, wakitoka kuvua samaki wapo kwenye msebule kama mkasi ule, anacheza na watoto wake, watoto wake wazuri. Sasa wewe jiulize tu, furaha ile unategemea chumbani itakuwaje? Mimi nisikufiche, watu wa Kigoma waheshimike. Yaani kumwacha mtu wa Kigoma atakiwa ufanye kazi nzito sana.
Mwijaku, Hamisa bado dadako eh?
Sana sana, kipenzi cha Watanzania ule.
Na ndo umemzungumzia pale kwamba Vunja Bei aache wivu kwa Hamisa.
Break ya zinasi pale, kwa ni jambo la uongo hilo. Jambo la uongo. Wewe Hamisa mzuri wewe. Wewe Hamisa mzuri. Wewe jifikie, wewe ufikie masiara nini?
Tunaoa mwaka huu.
Sasa kwenye kuoa ni maamuzi yake binti. Sisi kama kaka tunapokea barua then tunamwambia vipi uko tayari, kwa sababu kashagonga hodi sana.
Mabinti wengi wanajiuliza kwamba ile shape ni ya kwake kweli au ni kuna surgery.
Ya kwake kamguse, mimi nipo naye karibu namgusaga hivi. Ni ya kwake kabisa.
Dadako shape.
Na mimi ni jahakiki muda mwingine nasema wewe usije ukawa unafanya vitu vyako unavaa vigodoro na mwangalia hivi. Avaa vigodoro.
Comment kwa wafanya surgery.
Yule sasa nyinyi mnang'ania surgery, na kama surgery nyepesi na nyinyi mkafanye. Kama surgery nyepesi, si huyo nani ule nani Munarafisi kafanya surgery, anaoza saizi ndani kwa ndani. Mkae muombe. Sasa Hamisa angefanya surgery naye angeoza.
Washauri wa mabinti ambao wanatamani kufanya surgery.
Fanyeni mazoezi kama Hamisa anafanya mazoezi, anakula vegetable. Yule Hamisa hawezi kumkuta kala nyama sijui kilo ngapi, anakula majani ya makabichi, majani ya maboga, anakula kalimati, vitu vidogo vidogo ndio anakula. Ndio maana mwili wako umejitengeneza. Ushamkuta Hamisa kanenepa, hana kiliba tumbo ule. Kiliba tumbo unajua matumbo ya wanawake hapa chini ya kitovu. Hana. Yuko smart. Una lingine?
Boss Kalewa.
Boss Kalewa, young billionaire, tajiri kabisa. Tupo kwa young billionaire Boss Kalewa. Boss Kalewa, njoo jirani hapa.
Kijana mdogo.
Kijana mdogo huyu ndo Boss Kalewa, tajiri mpya, kijana ambaye amekuja kuwekeza Tanzania na anaiunga mkono serikali ya awamu ya sita kwa kuwekeza nyumbani. Boss Kalewa, young billionaire, tajiri. Naomba niwaase watu mnaoandika DM, asomi yeye DM. Personal assistant wake ndo anasoma DM kule. Kwa hiyo naona watoto wa kike mtulize mishono. Huyu yupo kibiashara kabisa. Nikushukuru sana Boss Kalewa, young billionaire, tajiri kabisa.
Pia nikushukuru wewe.
Sasa mimi nataka nitoke alafu nirudi nje nifanye shopping tena. Yaani nataka nifanye kama mara 6 leo.
Usichoke.
Maduka yote nipite.
Usichoke.
Mmemsikia tajiri asema nisichoke, sio wewe usichoke, nisichoke.
Usichoke.
Ehe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.